Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara tukujuze matukio mbalimbali ya kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Jina langu ni Sabrina Umari, nikusihi tu baki nami kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati. Tukianza na habari za kitaifa, Rais Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Misri kwa ziara ya kiserikali ya siku 3 kufuatia mwaliko wa Rais wa Misri Abdul Fattah Al-Sisi. Tupate taarifa zaidi.
On defense and security, this is a paramount issue in any country national agenda. With Egypt having excelled in the defense and security sector, our discussion also touched on defense and military cooperation between our two countries. It is gratifying to note that Egypt and Tanzania share mutual concern for peace and security at regional and global level. I wish to register my sincere sense of appreciation to the government of Egypt for the continued support in providing capacity building to our military personnel. We discussed on the need to further enhance military cooperation that exists between our two nations, national armies by increasing joint training exercises and exchange of expertise in peacekeeping and the fight against terrorism, extremism and piracy. With regards to energy sector, Tanzania also expresses its gratitude to the government of the Republic of Egypt for their support.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar anayeshughulikia fedha Jamal Kassim ametuma salamu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwataka viongozi wanaosimamia fedha kuhakikisha wanamuunga mkono katika harakati za kukuza mitaji na uwekezaji nchini Tanzania. Taarifa zaidi na Joani Mtawa.
Mheshimiwa Jamal Kassim amezungumza hayo katika wiki ya huduma za kifedha yanayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kuanzia siku ya Jumatatu na kutegemewa kumalizika siku ya Jumapili wiki hii.
Ndugu wageni waalikwa, serikali imekuwa ikiboresha sekta mbalimbali kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini wa Watanzania. Moja ya sekta ambazo serikali imekuwa ikiziboresha mara kwa mara ni sekta ya fedha, ambayo kwa zaidi ya asilimia 20 sasa sekta ya fedha imekuwa ikiboreshwa mara kwa mara ili kuwezesha Watanzania kuhudumiwa ipasavyo na sekta hii kwa lengo la kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na kupunguza au kuondosha umaskini wa wananchi wetu.
Aidha, Mheshimiwa Charles Mwamaja, kamishna mwendelezaji sekta ya fedha, amesema sekta ya fedha imepata maendeleo makubwa ikiwemo benki za kifedha na huduma mbalimbali zitokanazo na benki kufikia vijijini, ubadilishwaji wa fedha na huduma nyingine mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maeneo yote hayo niliyoyataja tumepata maendeleo makubwa. Hivi sasa huduma za benki zinapatikana katika maeneo mengi, benki zimekwenda mpaka maeneo ya vijijini, lakini pia kumetokea maboresho makubwa ya utoaji wa huduma za fedha kwa njia ya kidijitali, ambapo tunashirikiana na makampuni kadhaa ya simu katika kuwezesha ubadilishanaji wa fedha na huduma mbalimbali kwa njia za kielektroniki.
Katika maadhimisho hayo, Dr. Bernard Kibesse, naibu gavana wa Benki Kuu ya Taifa BOT, amesema kabla ya janga la ugonjwa wa Uviko 19 mwaka 2019 uchumi wa nchi ulikuwa unakua kwa wastani wa asilimia 7. Ila baada ya kutokea kwa janga la Uviko 19 ukuaji wa uchumi wa nchi ulishuka hadi kufikia asilimia 4.8 mwaka 2020.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana marais wetu wapendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa hatua wanazozichukua ili kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unarudi katika kiwango chake cha ukuaji, hasa katika kipindi hiki dunia inapoendelea kupambana na janga la COVID-19. Kabla la janga hili la Uviko 19, mwaka 2019 uchumi wa nchi yetu ulikuwa unakuwa kwa wastani wa 7%. Baada ya kutokea kwa janga la Uviko, ukuaji wa uchumi wetu ulishuka hadi kufikia 4.8% kwa mwaka 2020.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Fatma Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, amewaomba wana Dar es Salaam kutumia fursa hii ya maonyesho ili kupata elimu sahihi ya matumizi ya pesa kupitia makampuni mbalimbali ya kifedha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwataka wana Dar es Salaam. Hii ni fursa ya kipekee kabisa tumeipata. Wenzetu wataalamu wamekuwa wakituambia wazi kwamba tafiti zinaonyesha kuna tatizo kati yetu katika suala zima la kupata elimu ya matumizi sahihi ya fedha. Kwa hivyo tutumie fursa hii wakazi wa Dar es Salaam na wale ambao wako karibu na jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunafika katika maonyesho haya na tunapata elimu sahihi kabisa kutoka kwa wataalamu wote waliojumuika hapa katika suala zima la matumizi ya fedha.
Kutoka viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ameliambia Bunge kuwa jumla ya Watanzania 26,164 wameambukizwa korona hadi kufikia Oktoba 25 mwaka huu, ambapo kati yao vifo ni 725 na waliopona ni 25,330. Tupate taarifa kamili.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Hadi kufikia tarehe 25 Oktoba 2021, idadi ya Watanzania 26,164 ndio waliothibitika kuwa na maambukizi. Kati ya hao 725 walifariki na 25,330 walipona.
Zahanati ya kitongoji cha Fukayosi katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani imepokea msaada wa vitanda vinne ikiwemo kimoja ni kwa ajili ya kina mama kujifungulia vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Sofia Maraki yeye ana taarifa zaidi.
Zahanati ya kitongoji cha Fukayosi kata ya Fukayosi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani imeondokana na uchakavu wa vitanda baada ya kupata msaada wa vitanda vinne na kimoja kwa ajili ya kina mama kujifungulia vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Msaada huo umetolewa na kanisa la Penueli lililopo katika kata hiyo, ambapo ni mojawapo ya kuhakikisha wanasaidia jamii katika nyanja mbalimbali. Akikabidhi vifaa hivyo kwa mganga wa zahanati ya Fukayosi, afisa tarafa ya Yombo Gladness Shafi amempongeza mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Fukayosi kwa juhudi za kufanikisha upatikanaji wa vifaa tiba, huku akiwaomba wenyeviti wengine kuiga mfano huo ili kuleta maendeleo. Na huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata hiyo Olenjule Manjacha pia akisisitiza suala la ushirikiano.
Vitongoji ni vingi, lakini yeye ukiangalia katika vitongoji vyote amefanya mambo makubwa ambayo sio ya kitongoji. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kupata wafadhili wengine, utuongezee vitu vingi vingi vingi, uweze kupaa juu zaidi. Kwenye vitu wetu wengine wa vitongoji tujitahidi kadri ya maeneo yetu yalivyo, maana kila eneo lina changamoto zake. Tujitahidi na Mungu atusaidie na sisi tupate hata chochote.
Naomba sana vitongoji vingine na vijiji. Hii tukio si la kitongoji wala si la kijiji. Hii tukio ni kubwa sana, ni ya level ya wilaya. Wakina mama yetu sasa hivi hapa dokta anasema kwamba vitanda vilivyopo pale zimechakaa sana. CCM oye! Kwa hiyo niombe sana meya, shirikiana na chama kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ambayo ndio mamlaka iliyokuteua. Kwa hiyo ndugu zangu, wenye viti wangu wa vitongoji waliopo hapa, naomba sana tuige anayofanya mwenzetu. Sio mtu akifanya nyinyi mnaenda kwa waganga mloga asifanikiwe. Maendeleo hataki kitu kama hicho.
Awali akisoma taarifa ya maendeleo na utekelezaji katika kitongoji cha Fukayosi, Jafari Idi ameelezea shughuli mbalimbali zinazofanyika katika kata hiyo, huku Dr. Isa Salum Akipokea msaada huo kwa niaba ya mganga mfawidhi wa zahanati ya Fukayosi, ameshukuru na kuelezea hali ya vifaa tiba katika zahanati hiyo.
Barabara zote zimekamilika mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, tunavyoongea. Namba 10, sekta ya afya. Upatikanaji wa vitanda zahanati ya Fukayosi vilivyopo mbele yako, mfadhili wa taasisi ya kanisa la Penuel Church iliyopo hapa kitongojini ndipo wamefanikisha zoezi hapo kama ilivyo. Hafla hii ndio kubwa iliyotuleta hapa leo. Tunaomba ukabidhi wa vifaa tiba baada ya mgeni rasmi kuongea.
Mganga mfawidhi wa zahanati ya Fukayosi na wahudumu wenzangu wa zahanati, tunashukuru sana kwa msaada huu wa vitanda ambao tumepatiwa kwa sababu nyingi sana, lakini mojawapo ni kwamba vitanda vyetu tulivyo navyo karibia vyote vilikuwa tayari vimeshachakaa, vina miaka na miaka takriban tangia viletwe hapa. Kwa hiyo hivi vitanda naamini vitazidisha ufanisi wa kazi zetu, kwa sababu kuwa na kitendea kazi peke yake huwa kinazidisha ufanisi wa kazi ikiwa ujuzi upo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ufanisi wa kazi utaongezeka.
Na zamani tulikuwa hatujalala wawili wawili, ila tulikuwa tunalala mmoja mmoja. Sema wakifika wagonjwa labda wawili au watatu huwa hawana sehemu ya kuwekwa.
Vijana wote mbaki, vijana wabaki mseme.
Ila tunashukuru kwa sasa hivi tumeongezewa vitanda na tunaomba huduma izidishwe kwa wastani, madaktari watuletee tena wengine, na msaada vile vile wa vitanda naomba uendelee.
Rajabu Mkeche ni mwenyekiti wa kitongoji cha Fukayosi aliyefanikisha upatikanaji wa vifaa tiba. Amewaelezea wananchi jinsi anavyoshirikiana na wadau mbalimbali kuleta maendeleo na kuahidi uboreshaji wa sekta mbalimbali katika maeneo hayo.
Mimi sikuwa kiongozi, ila kuna mbadala alikuwa kiongozi. Haiwezekani mtu uchaguliwe alafu baada ya muda mfupi watu waanze kusema bora aliyetoka. Si jambo jema kwa kiongozi. Unatakiwa ufanye kazi ili hata yule ambaye aliyetoka ajue kabisa kweli mtu yupo na anafanya kazi, anatumikia watu na ana kila sababu mimi ya kutoka. Kazi iendelee. Ndugu zanguni, mjomba wangu Kianga aliniomba kwamba na mimi kwake nimpelekee. Mimi nakuahidi nitakufungulia barabara ambayo inayotoka kwa Amana kwenda kule kwako nitakuja bii. Na nikamwambia shida yangu madarasa machakavu, hii ni hatari, mimi uwezo sina, naomba unisaidie. Yule bwana kaahidi na niwaahidi wana Fukayosi, kuanzia sasa muda wote yule atakuja na madarasa atabomolewa na atatujengea uzio na kompyuta ya shule itapatikana kwa uwezo wake Mungu.
Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo, mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwa wizara yake kuhakikisha wanayafikisha maji ya mto Rufiji jijini Dar es Salaam ili kukabiliana na uhaba wa maji unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri Aweso ameyasema hayo wakati akielezea mafanikio na maendeleo ya sekta ya maji nchini kwa miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, ambapo ametaja baadhi ya miradi ya maji iliyotekelezwa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi ya miradi mikubwa iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka 60. Ukenda Mwanza, eneo la Sengerema, tuna mradi wa bilioni 22 umetekelezwa. Ukenda Nansio Ukerewe, zaidi ya mradi wa bilioni 12 umetekelezwa. Ukenda Lamadi, bilioni 12 mradi umetekelezwa. Ukenda Magu, mradi wa bilioni 16. Ukenda Misungwi na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameuzindua mradi ule bilioni 12 ambao tumeziwekeza. Lakini ukenda zako Musoma katika mkoa wa Mara, tuna mradi ambao tumeukamilisha, wananchi wa Musoma mjini pale wanapata huduma maji bilioni 46. Lakini ukenda zako Kagera kwa maana ya Bukoba, tuna mradi wa bilioni 32. Ukenda Lindi tuna mradi wa bilioni 32. Ukenda Tabora Igunga Nzega tuna mradi wa bilioni 600 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia mapinduzi makubwa kipindi cha hayati Benjamin William Mkapa, walifanya dhamira ya dhati kabisa wa kuyatoa maji ziwa Victoria na kuyapeleka katika mji wa Kahama pamoja na mji wa Shinyanga. Yote ni katika kuhakikisha wanatatua tatizo la maji. Zaidi ya bilioni 262 zimetumika katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukienda Dar es Salaam, hali ya Dar es Salaam miaka ya nyuma mnafahamu, kulikuwa na mabomba ilikuwa akiitwa ya Mchina, yalikuwa hayatoi maji.
Lakini serikali kwa nia yake ya dhati kabisa ikaona kuna haja ya kutatua tatizo la maji Dar es Salaam na kufanya maboresho katika mtambo wa Ruvu juu na Ruvu chini. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 520 ili katika kuhakikisha wana Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukenda zako Arusha tuna mradi wa bilioni 520. Huu ni mradi mkubwa ambao umepanga kabisa kumaliza kabisa kabisa tatizo la maji. Mahitaji ya jiji la Arusha ni lita zaidi ya milioni 103, lakini mradi huu kukamilika kwake zaidi ya lita milioni 200 na unakwenda kukamilisha na unaenda kuongeza uzalishaji na wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kipindi cha muda mfupi tulifanya ziara na Mheshimiwa Rais na kwenda kuzindua mradi Longido, maeneo ya wafugaji ambapo kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Zaidi ya bilioni 15 ya mradi ule wa fedha ambazo zimetolewa na serikali ni fedha za ndani.
Chama cha ACT Wazalendo Vitali Maembe amevishukuru vyama mbalimbali vya siasa kikiwemo chama chake cha ACT Wazalendo baada ya kumsaidia kupata dhamana alipokamatwa na jeshi la polisi Bagamoyo kwa madai ya kutoa wimbo wenye lengo la kuikashifu serikali. Mwanahabari wetu Shakira Rashid ana taarifa zaidi.
Tarehe 2 Novemba, mwanamuziki Vital Maembe alikamatwa na polisi baada ya kupigiwa simu afike kituo cha polisi Bagamoyo, ambako alikaa kwa masaa 5, ndipo alipoambiwa sababu za kukamatwa kwake kuwa ni kosa la kuachia wimbo wenye maudhui ya kuikashifu serikali kabla ya kutolewa kwa dhamana, baada ya vyama mbalimbali vya kisiasa na watu binafsi kumtetea kwa kupaza sauti zao.
Nawashukuru kwa sababu ya tukio ambalo limenitokea, nao wamepaza sauti wakiwa upande wangu. Tarehe 2 mwezi wa 11 nilipata simu asubuhi ambayo iliniomba nifike katika kituo cha polisi Bagamoyo, na kama taratibu za kuheshimu mamlaka nilifika, na nilipofika niliweza kuwekwa ndani kwa muda mrefu bila kupata maelezo, lakini baada ya masaa 4-5 nikapewa maelezo kwamba wimbo wangu wa Kaizari ambao niliuweka kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube miezi kama miwili iliyopita, wimbo ule wanautuhumu kwamba umetengenezwa kwa malengo ya kuikashifu serikali na viongozi wake, kitu ambacho mimi sikukubaliana nacho kwa sababu si lengo langu kufanya hivyo, wala sijawahi kukusudia kumkashifu mtu kwa kutumia kazi yangu ya sanaa. Na waliniomba kwamba niende wakasearch katika nyumba yangu, na walifanya hivyo, na walifanikiwa kukuta CD, kompyuta na simu yangu, wamevichukua kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini walinipeleka Kibaha, na baada ya maelezo mengi nililazwa kituo cha polisi cha mahabusu ya Kibaha, na asubuhi kulivyokucha kaendelea na mahojiano tena, na jioni nikapata dhamana nikatolewa, baada ya makelele mengi sana ya waandishi wa habari na vituo vingine vya kijamii na watu binafsi na vyama mbalimbali, sio chama kimoja. Hivyo basi ndio maana nimefika hapa kuweza kutoa shukrani zangu kwa watu ambao wamesimama kwa ajili ya haki yangu na haki ya wasanii wote ambao wanasimama kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo sauti zao zilikuwa na nguvu na zimesaidia, na mimi nipo huru sasa.
Akiongea katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo, Vital Maembe aliwashukuru watu mbalimbali pamoja na vyama vya kisiasa na vyama vya kijamii kwa kuweza kupaza sauti zao ili kuweza kuachiwa huru.
Nimekuja hapa pia kuwashukuru watu wote na watu wa vyama vyote vya siasa na vyama vingine vya kijamii na watu wote ambao wametumia mitandao yao ya kijamii kuweza kupaza sauti zao kuhakikisha kwamba ninapata haki na ninakuwa huru kama binadamu wengine. Hivyo nimefika hapa katika ofisi ya ACT Wazalendo, lakini nitapita pia katika sehemu nyingine mbalimbali kuhakikisha kwamba nawashukuru watu wote ambao wamesimama upande wangu na wamesimama upande wa haki.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Na katika habari za kimataifa, ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu imeshutumu serikali ya Ethiopia kwa kuzuia misaada kwa vituo vya afya na kuzuia waathirika wa ubakaji kupata misaada. Rajabu Msangi na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Ripoti hiyo yenye kurasa 89 ina maelezo ya athari za kiafya na unyanyapaa wanaokumbana nao waathirika wa ubakaji wenye umri wa miaka 6 hadi 80 tangu kuanza kwa mzozo wa kivita huko Tigray mwezi Novemba mwaka jana. Serikali ya Ethiopia hapo awali ilikana kuzuia kwa makusudi misaada ya kibinadamu katika eneo hilo, ambapo shirika hilo linashutumu pande zinazozozana kufanya unyanyasaji wa kijinsia ulioenea huku zikilenga vituo vya afya makusudi na kuwaacha waathirika na jamii zao kushindwa kupata matibabu. Aidha, shirika hilo la kutetea haki za binadamu linasema Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na wafadhili wa kimataifa wanapaswa kuishinikiza serikali ya Ethiopia na pande zote zinazohusika katika mzozo huo kusitisha dhuluma na kuruhusu uchunguzi wa kimataifa kuhusu madai ya unyanyasaji huo. Mali imesema imesikitishwa na vikwazo ilivyowekewa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS kwa baadhi ya wanajeshi waliofanya mapinduzi mawili ya kijeshi katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja. Kupitia taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Mali, imesema ECOWAS haikuzingatia matakwa ya wananchi wa Mali na juhudi zinazofanywa na serikali ya mpito. Aidha, ECOWAS ilipitisha vikwazo dhidi ya wanachama kadhaa wa utawala wa kijeshi katika mkutano wake wa kilele uliofanyika mwishoni mwa wiki mjini Accra nchini Ghana, ambapo ilitaka serikali hiyo ya kijeshi ya Mali kuheshimu ratiba ya kuirudisha nchi hiyo katika utawala wa kidemokrasia. Na hatimaye makampuni 6 ya magari yameahidi kuacha kutengeneza magari yanayotumia mafuta ifikapo mwaka 2040 kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kupunguza uzalishaji wa gesi chafu. Duru zinazohusika na makubaliano hayo zimesema kwamba makampuni mawili makubwa ya Toyota na Volkswagen bado hayakusaini makubaliano hayo. Aidha, kampuni ya Sweden ya Volvo imesema inajiandaa kutengeneza magari yanayotumia umeme ifikapo mwaka 2030. Uingereza, ambayo ni mwenyeji wa mkutano wa COP26, imesema nchi nyingine 4 zikiwemo New Zealand na Poland zimejiunga na mataifa ambayo tayari yamejitolea kuhakikisha magari yote mapya yatakuwa hayatoi gesi chafu hewani ifikapo mwaka 2040. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni Rajabu Msangi, Mlimani TV.
Mkusanyiko huo wa habari za kimataifa kutoka kwake Rajabu Msangi unatupeleka moja kwa moja kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Nikusihi tu salia nasi.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tumerejea tena kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Habari za michezo kitaifa. Kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia Katari 2022 kati ya mchezo wa Taifa Stars na Congo, kila kocha ametamba kuibuka na matokeo licha ya kukiri kuwa mchezo huo kuwa mgumu. Akley Mkumbata ana taarifa zaidi.
Kuelekea mchezo wa kufuzu kwa kombe la dunia Katari 2022, kila kocha amejinasibu kuibuka na matokeo katika mchezo hapo kesho.
Take every match as it is, and we are now forcing tomorrow the game against DRC Congo. When we played away against DRC Congo, we got the draw 1-1. At the same time, we also took our lessons from that game. We got some more knowledge about DRC Congo, and of course we are taking our lessons, we are taking the input from that game as a part of our preparation against DRC Congo. We know DRC Congo, they will come here to try to spoil our plan, because that's how football is. We have our plan, we have our agenda, and they have theirs. So we have respect for them. So we know they have power. They have a lot of individual power. They're strong.
Most of the players are playing abroad, and they are ranked as number 65 on the FIFA ranking list. We are well prepared, and I think in all sense, with what I really is happy for is also tomorrow that we have the spectators, the fans back at Mkapa Stadium.
Y cada uno va a elegir el camino que cree que le va a dar la victoria.
And all the team, we take the way we think is better to win.
Sin ninguna duda, todos los partidos son difíciles.
All the game is difficult.
Nadie en el fútbol hoy puede decir que hay partidos que
Anyone in the football can say
tiene la victoria asegurada, pero bueno,
and you have the victory in your hand.
como siempre digo, lo más importante somos nosotros, son nuestros jugadores, las convicciones que hay que tener,
Like I say all the time, the most important is also in our players,
tener la idea o las ideas lo más claras posible y con eso
and to have the idea clear and to think you can win the game.
pensar que se puede ganar el partido, no hay ninguna duda.
Kwa upande wake, nahodha msaidizi wa timu ya taifa John Bocco amesema kuwa wanaheshimu DRC Congo, lakini kwa maandalizi waliofanya wanaimani watapata matokeo mazuri.
Kuelekea mchezo wetu wa kesho, kwanza tumshukuru Mungu kwa kambi yetu ilikuwa nzuri, tumepata maandalizi mazuri mpaka ilipofika leo kutoka kwa walimu wetu, na tunaelekea kwenda kufanya maandalizi yetu ya mwisho. Pia tunaamini atakuwepo mazuri. Kikubwa tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo wa kesho. Tunaheshimu Kongo, ni timu kubwa na timu nzuri, ina wachezaji wengi wanaocheza nje ya bara letu la Afrika, lakini tuna imani kubwa kupitia timu yetu, isitoshe tunacheza nyumbani, kwa tutaenda kupata matokeo mazuri hapo kesho. Kikubwa tunaomba Tanzania walio wengi kuwa waweze kwanza kutuamini sisi wachezaji wao, timu yao ya taifa, na waweze kutuombea kwa hapo kesho tuweze kuamka vizuri na tuweze kwenda kufanya vizuri katika mchezo.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika michezo ya kimataifa, kiungo wa zamani wa klabu ya Liverpool Steven Gerrard anatajwa kuchukua nafasi ya Dean Smith baada ya kocha huyo kufutwa kazi na klabu ya Aston Villa baada ya kupoteza michezo mitano mfululizo ya ligi kuu ya England msimu huu. Robert Mihayo anakuja na mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia pale nchini Uingereza ambako kiungo wa zamani wa klabu ya Liverpool Steven Gerrard anatajwa kuchukua nafasi ya Dean Smith ndani ya kikosi cha Aston Villa mara baada ya kufutwa kazi baada ya kupoteza michezo mitano mfululizo. Endapo Steven Gerrard atafanikiwa kuchukua nafasi hiyo, itakuwa ni timu yake ya pili kufundisha akiwa kama kocha mkuu baada ya kustaafu kucheza kandarasi ya mpira wa miguu. Wengine wanaotajwa ni nyota wa zamani wa Chelsea Frank Lampard ambaye pia alikitumikia kikosi cha Chelsea kama kocha mkuu. Na kunako masumbwi, bingwa wa dunia wa uzito wa juu Tyson Fury alihitaji kufanyiwa upasuaji kwenye viwiko vyote viwili baada ya kupata majeraha katika kuelekea pambano la tatu la mwezi uliopita na Deontay Wilder, kwa mujibu wa baba yake John Fury. Fury alishinda pambano la muda mrefu dhidi ya Wilder na kuhifadhi ubingwa wake wa uzito wa juu WC kwa mtoano mbaya katika raundi ya 11 ya pambano hilo kubwa. Mwingereza huyu mwenye umri wa miaka 33 aliangushwa mara mbili katika kipindi chote cha pambano kabla ya kushinda kuhifadhi rekodi yake ya kutokushindwa. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Robert Mihayo wa Mlimani TV.
Mkusanyiko huo wa habari za michezo kimataifa unatupeleka tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Sabrina Omari. Mlimani TV, elimu kwanza.